Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, thumma amma ba'd. Ndugu zanguni, karibuni katika kipindi hiki cha miujiza toka katika Qur'ani pamoja na hadithi za kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, tupo katika dunia hii, nasi katika dunia hii hatujajileta, bali kuna yule ambaye ametuumba sisi na kutuleta katika dunia hii, ambaye ameumba kila kitu katika ulimwengu huu, naye si mwingine bali ni Mwenyezi Mungu mtukufu ambaye anapaswa kuabudiwa na viumbe wote. Mwenyezi Mungu huyu anatutambua sisi vizuri, analitambua ni lipi lenye manufaa kwetu sie na ni lipi lenye madhara kwetu sie. Kutokana na hivyo, Mwenyezi Mungu huyu ambaye ametuleta katika ulimwengu huu kwa malengo na makusudio maalum, aliona haitoshi na wala si busara kutuacha katika ulimwengu huu pasina kuwepo mwongozo utakaotusaidia sisi tuweze kuishi vile ambavyo inatakikana, tuweze kufuata yale mazuri na tuweze kujiepusha na yale maovu, tuweze kufuata yale ambayo yatakuwa ni yenye manufaa kwetu sie na tujiepushe na yale ambayo yatakuwa ni yenye madhara kwetu sie. Na kutokana na kuwa shetani naye anafanya juhudi zake na njia za upotevu zimekuwa ni nyingi sana, kutokana na hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu aliona hapana budi isipokuwa kuwepo kwa mwongozo huu ambao ni kwa kuwatuma mitume mbalimbali, ambapo mitume hawa ndio ambao wanatupatia mwongozo huu, lakini pia vile vile kupitia vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu mtukufu ambavyo alikuwa akivishusha vitabu hivi kupitia kwa hawa mitume, kama ilivyokuja katika hadithi ya kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imesimuliwa na sahaba Abu Huraira radhiallahu anhu. Anasema ya kuwa amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa ma minal anbiya'i min nabiyyin illa kad u'tiya minal ayati ma mithluhu amana alayhi albashar wa innama kana alladhi utitu wahyan awhahu Allahu ilayya fa arju an akuna aktharahum tab'an yawm alqiyama. Maana ya hadithi hii ni kuwa hakuna mtume yeyote yule miongoni mwa mitume ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu mtukufu, hakuna yoyote yule katika mitume hawa isipokuwa Mwenyezi Mungu alimpatia mtume huyo minal ayati, alimpatia miujiza ma amana mithluhu albashar, miujiza ambayo ilikuwa ikipelekea watu wake kuweza kuamini, miujiza ambayo inathibitisha ya kuwa hiki ambacho wamekuja nacho mitume hawa si maneno ya wanadamu, hiki ambacho wamekuja nacho mitume hawa si katika mazingaombwe, si katika uchawi, bali ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Ma mithluhu amana alayhi albashar. Miujiza hiyo ilikuwa inawafanya watu wake waweze kuamini ya kuwa hiki alichokuja nacho mtume huyu ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, si katika ujanja wa wanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema kuwa wa innama kana alladhi utitu wahyan auha Allahu ilayya, na kile ambacho nimepewa mimi, muujiza ambao nimepewa mimi ni ufunuo, ni wahai, ni Qur'ani tukufu. Auha Allahu ilayya, ufunuo ambao Mwenyezi Mungu amenifunulia mimi. Fa arju an akuna aktharahum tab'an yawma alqiyama, kutokana na hivyo ninatarajia nitakuwa na wafuasi wengi siku ya Kiyama. Ni kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kuwa anatarajia atakuwa na wafuasi wengi siku ya Kiyama kushinda mitume waliopita? Kuna siri gani katika hili? Inshallah tutakuja kulizungumzia hapo baadaye. Kwa hiyo kiujumla, hakuna yoyote yule miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu alimpatia mtume huyo miujiza ambayo inathibitisha ya kuwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukawa ni wahai, ikawa ni Qur'ani tukufu.
Hebu tujaribu kuona baadhi ya mifano hii ambayo walipewa mitume hawa ambao wametangulia kabla ya kuona muujiza ambao wamepewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ni wahai wa Qur'ani pamoja na hadithi. Ndugu zanguni, tukianza upande wa mitume mbalimbali, kwa kweli mitume hawa walipewa miujiza mbalimbali, lakini tuone mfano kwa Nabii Saleh ambaye yeye alikuwa ametumwa kwa watu wa Thamud. Hawa ndio walikuwa watu wake ambao mtume huyu ametumwa aweze kuwalingania watu hawa. Mtume huyu Nabii Saleh alayhi salam aliwalingania watu wake ya kuwa muabudie Mwenyezi Mungu mmoja tu, wajiepushe na maovu mbalimbali. Lakini hata hivyo watu hawa walimpinga nabii huyu. Si hivyo tu, bali wakafikia hatua ya kumtaka nabii huyu aje na miujiza, na muujiza ambao waliutaka waliuchagua wao wenyewe, muujiza maalum, ambapo muujiza huu walitaka katika jiwe atokee ngamia, ngamia atakayekuwa ana mimba, kisha baada hapo azae mtoto. Huu ni muujiza ambao waliutaka watu hawa, na Mwenyezi Mungu mtukufu akatuelezea hili ndani ya Qur'ani tukufu pindi aliposema, wa ila thamuda akhahum saliha qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu qad jaatkum bayyinatun min rabbikum hadhihi naqatullahi lakum aya. Maana ya aya hii ni kuwa na kwa watu wa Thamud tulimtuma ndugu yao Swaleh awe ni mtume kwa wao, aweze kuwalingania watu hawa. Qala ya qaumi ibudullah, Nabii Swaleh katika kuwalingania watu wake akasema, enyi watu wangu mwabudieni Mwenyezi Mungu mmoja tu, malakum min ilahin ghairu, nyie hamna mola yeyote yule isipokuwa Mwenyezi Mungu huyu mmoja tu ambaye amekuumbeni, ambaye ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo inatakikana nyie ni wenye kumwabudia Mwenyezi Mungu huyu pasina ya kumshirikisha na chochote kile. Kad jaatkum bayyinatun min rabbikum. Pia vile vile akasema nyinyi mmekwisha ajiwa na ubainifu kutoka kwa Mola wenu, mmekwisha jiwa na muujiza kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa nini mnachotaka baada ya hapo zaidi ya kumwamini Mwenyezi Mungu huyu, zaidi ya kumwabudu Mwenyezi Mungu huyu, zaidi ya kufuata mafundisho mbalimbali ambayo amekupatieni Mwenyezi Mungu huyu? Hadhihi naqatullahi lakum aya, kawaambia kuwa hakika huyu ngamia kwenu nyie ni dalili, kwenu nyie ni muujiza, inatakikana muwe ni wenye kuzingatia, kwani ngamia inajulikana namna ya kuzaana kwao, inajulikana vyanzo vyao, ya kuwa baada ya makutano ndipo hapo anaweza kuzalikana na kutokea nani ngamia, lakini si kutokea katika jiwe akatokea ghafla ngamia. Huu ni muujiza. Hii inakutakeni nyie muwe ni wenye kuzingatia, inakutakeni nyie muwe ni wenye kuzinduka ya kuwa hiki ambacho amekuja nacho mtume huyu ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na wala si katika ujanja wake, na wala si katika uchawi wa huyu nabii, kwani mitume wa Mwenyezi Mungu haiwezekani wakawa ni wachawi. Watu wale wakamkufuru Mwenyezi Mungu mtukufu licha ya kujiwa na muujiza ule wa yule ngamia ambao wao wenyewe walikuwa wamemhitaji, lakini kuendelea kubaki ngamia yule katika jamii yao, kila siku wanaendelea kumwona, ilikuwa ni hoja nzito baina yao. Watampinga Nabii Saleh kwa lipi? Hali ya kuwa wameomba muujiza na wamekwisha waletewa muujiza ule upo baina yao. Kwa hiyo wakaona ili kuiondosha hoja ile, ili kuondosha muujiza ule, basi wacha waweze kumua yule ngamia ili asiendelee kuwa ni hoja baina yao. Ndipo walipokula njama hizo na kumuua huyo ngamia, na ikawa ni sababu ya wao kuangamizwa. Huu ni muujiza ambao alipewa Nabii Saleh. Lakini pia vile vile tukimwangalia Nabii Adam, afwan, si Nabii Adam bali ni Nabii Ibrahim, naye pia vile vile tunaona ya kuwa alipewa miujiza mbalimbali, lakini katika muujiza hii au katika miujiza hii ni muujiza mmoja ambao ulikuwa ni wenye kushangaza sana. Ndugu zanguni, Nabii Ibrahim aliwakuta watu wake wakiwa wamezama katika ibada ya kuabudia masanamu, Akiwepo hata baba yake Azar, naye pia vile vile alikuwa akiabudia masanamu na pia vile vile alikuwa akiyachonga haya masanamu. Basi Nabii Ibrahim akaanza kuwalingania watu wake, akianzia kwa baba yake pamoja na watu wengine. Lakini hata hivyo walikuwa wakimpinga Nabii Ibrahim. Alikuwa akiwasisitizia kuwa haya masanamu hayanufaishi wala hayadhuru kwa lolote. Kwa nini tuache kumwabudia Mwenyezi Mungu mmoja tu aliyetuumba na kuanza kuabudia masanamu? Lakini hata hivyo watu wale hawakukubali. Ndipo Nabii Ibrahim alipochukua maamuzi ya kuyavunja vunja yale masanamu. Siku moja walikuwa wameondoka na kuelekea katika sherehe. Basi Nabii Ibrahim alayhi salam akaona ile ndiyo fursa ya kuyavunja vunja yale masanamu. Baada ya watu kuondoka, akaingia katika sehemu yao ya ibada. Kisha baada hapo akachukua shoka lake na kuvunja vunja yale masanamu. Kisha baada hapo akabakisha sanamu kubwa moja na akaweka shoka ambalo alikuwa akitumia katika kuyavunja yale masanamu. Shoka lile akaliweka juu ya bega la lile sanamu kubwa. Pindi watu wale waliporejea, wakashangaa kuona miungu yao imevunjwa vunjwa. Wakawa ni wenye kuulizana na kusema kuwa man faala hadha bialihatina, ni nani ambaye ameyafanya haya katika miungu yetu? Ni nani ambaye ameivunja hii miungu yetu? Ndipo walipoelezea baadhi ya watu ya kuwa tulimsikia kijana mmoja ambaye anaitwa Ibrahim alikuwa akisema kuwa ipo siku moja atakuja kuyavunjavunja haya masanamu. Ndipo alipomkamata Nabii Ibrahim na kumleta katika eneo lile na kumuuliza, je, wewe ndiye ambaye umefanya kitendo hiki? Nabii Ibrahim pale pale akasema, muulizeni huyu mkubwa wao iwapo kama haya masanamu ni yenye kuzungumza. Watu wale pale pale wakatambua ya kuwa na wakazinduka ya kuwa wapo katika upotevu. Ilikuwa ni fursa wao kurejea nyuma. Baada ya kutambua na kuzindukana wazi kabisa kuwa haya masanamu hayanufaishi wala hayadhuru, hatutakiwi kuendelea kuyaabudia haya masanamu. Lakini hata hivyo, kwa kuwa wao wamekwisha potea, waliona hapana, haitoshi, hatukubali. Wakamkamata Nabii Ibrahim. Kisha baada hapo wakakusanya kuni nyingi na kukoka moto mkali kabisa na kumtupia ndani yake Nabii Ibrahim. Mwenyezi Mungu pale pale akatoa amri juu ya ule moto ya kuwa ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa ni baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Na hivi ndivyo ilivyotokea, kwani moto ule uliwaka, na kisha baada ya kumalizika kwa moto ule walishangaa Nabii Ibrahim akitoka akiwa yupo salama kabisa, hajadhurika na lolote lile. Huu ulikuwa ni muujiza kwa watu hawa wapate kuzinduka ya kuwa hiki ambacho anatueleza mtume huyu na hiki ambacho amekuja nacho ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Inatakikana tuwe ni wenye kumsikiliza. Na ndugu wapenzi watazamaji, wacha tuendeni mapumziko kidogo, kisha tutarejea.